Maandalizi yamekamilika katika kaunti ya Homabay kabla ya sherehe za siku ya Madaraka zitakazoandaliwa hapo kesho. Wananchi wanatarajiwa kuwa wameketi uwanjani humo ifikapo saa 12 asubuhi, huku milango ya uwanja wa michezo wa Raila Odinga ambapo hafla hiyo itafanyika ikifunguliwa saa 11 asubuhi. Achola Simon anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
On the time that
Kamishna wa eneo la Nyanza Florence Moroa amesema maandalizi ya sherehe za Madaraka yamekamilika.
May I announce that preparations for the 62nd Madaraka Day 2025 are complete, and the day's celebrations shall be held here in Homabay County at the Raila Odinga Stadium as the main venue.
Sehemu za barabara zinazoingia na kutoka mjini humo zitafungwa ili kuhakikisha hakuna msongamano wa magari kwa wanaoenda katika uwanja huo.
All motorists coming from Kisumu and Kendu Bay direction and heading to Mbita, Oyugis, Rongo, Kisii and Migori towns and have no business in Homabay town are advised to branch off at Olare and lead to Imbo Road before proceeding to their destinations. Secondly, all motorists coming from Kisii, Migori, Oyugis and heading to Kisumu and have no business in Homabay town should branch off at Rodi, head to Imbo and rejoin the main road at Olare and proceed to their destinations.
Wananchi wanatarajiwa kuwa wameketi uwanjani humo ifikapo saa 12 asubuhi, huku milango ikifunguliwa kuanzia saa 11. Alitoa wito kwa wananchi kudumisha sheria wanapohudhuria hafla hiyo.
Our security officers will be deployed to the stadium the whole night. Therefore, beginning 3 a.m., our gates will be open for any person maybe who may have traveled from far and like to sit in the stadium. But we request everybody to be seated by 5 a.m.
Wanasiasa wametahadharishwa huku yeyote atakayevaa rangi za chama cha kisiasa akizuiwa kuingia katika uwanja huo. Rais wa Slovenia aliye ziarani humu nchini Natasha Masur ataongoza orodha ya wageni mashuhuri wanaotarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Homabay.